Watu wa Nax Vegas mko fiti? Usikii saa mazee, seneta wenu Tabitha Karanja wa ako pande ya moja kwa moja hadi pande ya London, ako kwa hosi mazee inaitwa Royal Marsden Hospital, na mazee ile shughuli imempeleka huko, usikii saa bana ako na kidney failure. Sasa hata Tabitha Karanja ule mtu mwenye amekuwa anafanya watu wanajua ni msick, mi nilisikilia mazee mara ya kwanza kwa governor Susan Kihika, na hii ni Susan Kihika alikuanga pale hivyo kwa Giskona, alafu akiulizwa mambo ya senator alikuwa anasema that ni sawa mazee, anajua hawafanyi kazi bana, hawayuko pamoja, lakini mazee mtu akikuanga mgonjwa inaweza kuwa ni poa mazee kumwish all the best na apone haraka. Ingawaje Kihika alikuwa anasema that huyu madam Tabitha anataka kukuwa governor, lakini ile design yenye anataka kutumia kuingia kwa governor ni ngumu na haiwezekani, na Kihika kama mtu mwenye already ako kwa governor seat yenye Tabitha anataka, anafaa atulie, ari-strategize vizuri, afanye kazi, alafu kama watu wa Nakuru watabambika mazee na ile kazi atakuwa amefanya, automatically mazee itakuwa anampatia mboka. Sasa unajua mazee, hii ni Kihika akibonga kama 2-3 weeks hivi mazee after vile alitoka pande za Mayolo. So unajua yeye na yeye alikuwa ameenda na huko hivyo pande za Mayolo, alikuanga stories za maternity leave, unanipata? Na Kihika kwanza hakuwa anaelewa inakuwa ni aje mtu kama Tabitha na yeye ni mama pia, itakuwa aje mazee yeye ana condemn ule mama mwingine kwa kufanya kitu yenyewe Tabitha anafaa kukua anaelewa ni nini yenye ilikuwa imepeleka nani huko hivyo Susan Kihika pande ya Mayolo wa. Lakini watu wa Nakuru mazee, shughuli zenu nyi bora tu mnazi access, sababu hata Kihika alisema yeye bora akienda Mayolo aendi na barabara na pia aendi na maboreholes, kazi lazima iendelee. Inamaanisha mazee that bado mambo iko poa. So unajua Tabitha amekuwa akicriticizingi hii leadership ya Kihika openly kabisa kabisa, na kwanza hata ile ngori yenye alikuwa amekula nayo kabisa, ama yenye inakuanga imekulisha Tabitha ngori kabisa ya Kihika inakuanga ni ati kuna court order ya kusema sewage isipelekwe Lake Nakuru National Park, lakini bado county government ya Kihika inaachilianga bado hiyo sewage mazee, unanipata, iteremke mazee huko hivyo kwenda kwa Lake Nakuru National Park. Na bado story ya Brian Odhiambo ule fishing, ule fisherman mwenye aliendanga missing mazee akivua samaki illegally, which ilikuwa itangwa ni illegal fishing, bado hajaipatikananga. So hizo ni vitu zenye Madam Tabitha anatumianga kumchapanisha, lakini sasa Kihika amesema that hii time hatacheza any politics, yeye hatamchapanisha, amemuwish a quick recovery. But sasa mimi hata swali nimejipata nikijiuliza ni, na pia nyinyi mnichapie, kwani huko hivyo pande za Nakuru hakuna hospitali ama ni namna gani? Governor akigonjeka Mayolo, senator akigonjeka Mayolo, mwananchi akigonjeka SHA inafanya kazi. Haidhuru.